Wa vijana taifa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya kura hazikutosha, lakini tunashukuru sana serikali yetu pamoja na chama chetu kwa kutupa nafasi nzuri ya wanawake kwenye kugombea nafasi ambazo wametuweka pazuri kujifahamu kwamba wanawake tunaweza na tunaweza katika kuongoza jamii, kuongoza watu na pia kuongoza sehemu mbalimbali katika jamii zetu.
Na pengine sasa kuna ugumu gani hasa katika swala zima la uongozi kwa wanawake?
Swali jambo gumu ambalo ni katika sehemu mbalimbali za uongozi wa wanawake kwamba sisi wanawake mara nyingi tunaonekana kwamba ni mamama nyumbani, hatuwezi kuongoza isipokuwa kazi zetu ni kushughulika na nyumbani, kwamba tunahisiwa kwamba wanawake si watu wavumilivu wala watunza siri kwenye kazi. Ushanifahamu? Sisi wanawake mara nyingi tunaonekana waongeaji kwa watu. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo sisi tulivyojikita navyo kwamba sisi uongozi tunauweza, kwa sababu wanawake ni wepesi, ukiwapa kazi wanakuwa ni waoga. Kwa hiyo wanaitengeneza kazi vizuri pasipo kugushi wala kutumia mambo ya rushwa. Ushanifahamu?
Na pengine sasa kuna dhana hii ambayo wanawake wengi hupitishwa na pengine hupewa lakini baadaye hushindwa. Tatizo ni nini?
Hili ni tatizo la kuto kujiamini, kwa sababu ukihitaji kitu kuna wengi, kuna ambao wanakuja private ambao wanakuambia kwamba wewe umeenda kuchukua jukumu lile huwezi kulifanya kwa sababu kuna mambo ambayo unatakiwa wewe unaweza ukawa pengine hayawezi kukupa nafasi. Ushanifahamu? Sasa inakuwa mtu anajijengeka kiuoga. Si wanawake wengi, lakini mara nyingi inakuwa wanawake wanakuwa na hofu kama hizo za kupokea vitisho kwamba zile nafasi hawawezi kuthubutu kufanya jambo, au kutishiwa kwamba unataka kufanya jambo fulani, pengine unataka kugombea, wewe unajua unaenda kushindana na nani. Ushanifahamu? Ndio kama hivyo.
Na sasa kuna pengine wanawake wamekuwa wakikatishwa, pengine wakiogopa kwamba pengine wataombwa rushwa ya ngono.
Ndio.
Kwa hilo unalizungumziaje?
Hilo jambo lipo, lakini unajua mara nyingi mtu anapokuingiza kwenye challenge, na wewe lazima utengeneze challenge ya kumtoa kwenye challenge. Lazima hicho kitu tuamini kwamba tusiwe warahisi kupokea hilo jambo. Ushanifahamu? Kwa sababu mtu anaweza akakwambia huwezi kupata uongozi, mpaka ufanye jambo hili. Lakini ukumbuke, ushanifahamu, kwamba yeye anayekuambia vile ni mtu mmoja, lakini kuna jamii nyingi inayokufanya nini? Inayokutegemea wewe mtu mmoja. Kwa hiyo lazima na yeye umchallenge kupitia lile lile challenge ambalo amekufanya nini? Amekuweka. Sometimes unatakiwa ujiamini wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini, ushanifahamu, kwenye jamii yako.
Na sasa pengine wanawake tunaamini ni wengi hasa wanaopiga kura na wanaume wanakuwepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mara nyingi wanawake hawawapi wanawake wenzao, wanawapa wanaume. Vipi hili? Na unawaambiaje sasa kupitia kipindi hiki wanawake?
Sisi wanawake mara nyingi, sisi wanawake tunakuwa tuna ubinafsi kwa wanawake wenzetu. Ushanifahamu? Lakini inakuja hivi, anapofanikiwa mwanamke mwenzako na wewe tayari umeshafanya nini? Umeshafanikiwa, kwa sababu kuna majukumu mengine mababa wanakuwa hawayawezi wanaume, lakini inakuwa kirahisi kwenda kumwambia mwanamke mwenzako akakusolvia tatizo lako kwa wepesi. Hivyo nawaomba wanawake wenzangu, tuwape nafasi wanawake, kwa sababu wao ndio wakombozi katika jamii zetu.
Na sasa kwa akina baba ambao pengine wakatumia nguvu yao ya ujanja kwamba ukienda kumpigia kura fulani mimi na wewe tunaachana, vipi hili unawaambiaje wakina baba ambao wanakuwa wanawanyima fursa wanawake?
Hilo tunawaomba kina baba wenzetu wajue kwanza, watambue haki zetu. Shanifahamu? Sisi wanawake hiyo haki tuna, ni haki yetu kufanya hilo jambo. Kwa hiyo tunawaomba wawape hizo nafasi, kwa sababu pia na wanawake uongozi wanauweza, na wao ndio wanaotakiwa wawe kipaumbele katika kutekeleza jambo hili.
Na pengine sasa nyewe wanawake mmekuwa mkipiganiwa sana hasa kuweza kushiriki mambo mbalimbali ambayo Mnajitathmini vipi hasa kipindi hiki, mmefikia level ipi nyinyi wanawake?
Sisi wanawake ni wepesi kuwashawishi watu, ushanifahamu? Tuna Mwenyezi Mungu katujalia kama talent nzuri. Mimi nikizungumza na mtu anaweza kunielewa mapema, ushanifahamu? Licha ya kuwa mtu ana jazba, ana hamaki, anakasirika, lakini kutokana na ile talent Mungu aliyotujalia, upolite wa kuzungumza na watu, basi tuna kwa sasa tumeshafikia vizuri, kwa sababu jambo moja ambalo tunalokwenda nalo, tunaenda kwamba siasa tunayokwenda nayo si ya ugomvi, siasa sio matusi, wala siasa si kuwekeana chuki, ni kulifanikisha jambo moja. Sote ni wamoja, tunajenga Tanzania moja. Hivyo basi tujengane katika kuwekana kwenye sera moja ili kutekeleza jambo letu vizuri.
Na sasa pengine mwisho, nyinyi wanawake hasa katika kipindi hiki mmeonekana kuwa mmeamka.
Ndio.
Nini sasa siri yenu, mafanikio yapi tutegemee kutoka kwenu?
Ni mafanikio mazuri kwa sababu 2020 tunategemea kupata asilimia kubwa ya ushindi kupitia sisi wanawake, kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi kimekipa kipaumbele wanawake katika kufanikisha jambo. Kwa hiyo tumeona haina haja ya kuleta majibizano, kwa sababu haki zetu tunazipata, tunasimamiwa kwamba wanawake, ushanifahamu, mafanikio tunayaona. Kwa hiyo tunaona hatuna haja tu support, tuunge mkono katika kuhakikisha tunaleta maendeleo zaidi.
Na sasa pengine kwa wale waliopitishwa na vyama vya wanawake unawaambiaje kupitia kipindi?
Tunawaomba watupe, tupate mashirikiano nao, watupe mshikamano wanawake wote. Wanawake tunajenga nguzo moja, mwanamke mmoja, tunasema ukimwelimisha wanawake mmoja kwamba umeelimisha wanawake wengi katika jamii. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano nao katika kazi zao, na sisi tuko pamoja nao.
Nikushukuru sana.
Asante. Nilizungumza mwanzo kwamba mimi nilikuwa ni mgombea wa viti maalum wanawake ambao ni wa vijana, ambaye niligombea kitaifa, lakini kura zangu hazikutosha. Kwa hiyo kwamba sio kwamba mimi kwangu kura hazikutosha ndio nisababisho kwamba Chama chetu cha Mapinduzi kisitoshe. Hapana, mimi binafsi yangu nimechukua fursa hii kugombea uwenyekiti wa vijana. Hapa nilipo ni mwenyekiti wa Friend of Mwinyi, ambaye ninapigania, ninaelimisha jamii yangu, vijana wenzangu, kuhakikisha kwamba mara hii CCM inashinda ushindi uliokuwa wa kishindo, na kuhakikisha kwamba tunaendeleza amani yetu katika nchi yetu.
Ongeza sauti kidogo, au usogee karibu na nini, au unaweza ukaongeza sauti ukiwa.
Kwa jina naitwa Asila Mfaume Yusuf. Mimi ni mwanachama wa CCM. Kwa hiyo natoa shukrani zangu kwa wagombea wote waliogombea, wanawake wenzangu. Nawapa pongezi sana na nawapongeza sana. Sisi wanawake tunaweza, na kwa nini tusiweze wanawake? Ni kuwa wanawake sisi tunataka tuimarishe chama cha CCM kiende mbele ili tuzidishe juhudi ya ushindi wa chama cha CCM. Kwa hiyo tunaamini sana wanawake tunaweza na tunaweza.
Na sasa tunaangalia na sasa hivi wanawake wengi wamegombea, ipi nafasi yenu hasa katika uongozi mbalimbali?
Kutokana sasa hivi tumejitolea wanawake, kutokana zamani tulikuwa tuko nyuma sana, lakini sasa hivi wanawake tumehamasika sana kujitolea mbele sana na kutetea chama chetu na kuamini chama chetu kupata ushindi.
Kwa nini mmesema zamani mlikuwa nyuma sana na sasa hivi mko tofauti? Kilichokuwa kinasababisha ni kitu gani?
Tulikuwa wanawake zamani tulikuwa tuna woga fulani wanawake
Samahani, nirudie hiyo point maana hiyo pikipiki.
kinyume.
Yaani sasa hivi wanawake tumejitolea mstari wa mbele kushikamana bega kwa bega ili kupeperusha bendera yetu ya chama cha CCM na kuchukua ushindi wa chama cha CCM.
Na pengine sasa kuna wanawake wengi wamegombea katika nafasi mbalimbali za uongozi, lakini nyinyi ni wanawake wengi, mara nyingi huwa wanajitokeza hivyo na wanawake huwa hawashindi. Tatizo huwa ni nini? Ndio tuseme hampendani au vipi? Tatizo ni nini?
Tunapendana sana wanawake,
Na sasa kwa nini huwa hamwachagui wale wanawake wengine?
kutokana sisi wanawake tunakuwa hatuko kitu kimoja.
Jielezee sasa.
Sisi wanawake hatuko kitu kimoja. Tunaweza mgombea akaja huyu wa zamani, lakini tukatofautiana na hawa wanawake wanaojitolea sasa hivi. Mgombea akaja huyu na huyu, ikabidi huyu apewe kura yule yule wa zamani, lakini huyu wa sasa hivi anaojitolea tunakuwa hatuko kitu kimoja.
Sasa wito wako sasa kwa wanawake unawaambiaje hasa katika kipindi hiki?
Wito wangu kwa wanawake, tushikamane, tushikamane ili kupeperusha bendera ya CCM, na wanawake tujitahidi sana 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 katika ushindi wa CCM, na wanawake tunaweza sana, tusiwe nyuma sana, tunatakiwa tujitolee mbele sana.
Nashukuru.
Kwa majina
Ongeza kidogo.
naitwa Aisha Omar Hamad, ni mkazi wa Wete, Shehia Jadida.
Yaani nilichokuwa nataka nimezungumza kwamba ni katika sehemu ya wanawake na uongozi. Wanawake mmekuwa mkitetewa sana mpaka sasa hivi mnajitathmini vipi kwamba wanawake mmefikia hatua hiyo?
Kwa kweli tumefikia hatua nzuri, hususan vijana. Tumekuwa kipaumbele kwa sababu tunaweza.
Na kwa nini sasa mmesema hivyo? Kwa sababu mmepewa kipaumbele kwa sababu mnaweza. Mnaweza kinamna gani?
Tunaweza kwanza kuhamasisha wanaume, pia tunaweza kuhamasisha watoto kwa sababu sisi ndio walezi. Tunaweza kuhamasisha jamii, family. Ndio maana mara nyingi tunakuwa tunapewa vipaumbele wanawake.
Na sasa kuna swala zima hili wanasema hasa katika kugombea nafasi mbalimbali, kuna ugumu gani hasa kwa wanawake? Kuna changamoto zipi ambazo zinawakumba wanawake hadi wanashindwa kuomba nafasi au kufikia malengo yao hasa katika swala la uongozi?
Changamoto zipo, changamoto tofauti tofauti, lakini changamoto kubwa kwa mtazamo wangu ni kuwa kuto kujiamini kwanza, kuto kujiamini nini unataka na nini unataka uwe, kwa sababu ukiwa na confidence kule kujiamini inakuwa ni rahisi watu kukubali, hata jamii pia. Kwa hiyo inakuwa muda mwingine yani vinakuwa vitu kama hivyo vinapelekea
Na pengine sasa kipindi hiki wanawake wengi wamejitokeza, pengine na wadada wamejitokeza kugombania nafasi mbalimbali. Kupitia kipindi hiki unawaambia?
kwanza wasivunjike moyo au tusivunjike moyo, kwa sababu bado sisi wengi wao ni vijana, tumejitokeza sana vijana, tuligombea. Mimi mwenyewe hapa niligombea nafasi ya vijana kupitia jumuiya moja wa vijana UVCCM, niligombea nafasi ya uwakilishi. Alhamdulillah, mkoani kwangu nilipita, nilitokea mshindi wa kwanza Kaskazini Pemba. Tulipoenda Dodoma nilitokea mshindi wa tatu. Nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo bado tusivunjike moyo au tusikate tamaa kama vijana wenzangu, bado tusivunjike moyo na tusikate tamaa,
Na mara nyingi, sorry, samahani kidogo, pengine wakina mama wakawa naizungumza kwamba siwezi nikagombania nafasi mpaka naomba rushwa ya ngono. Hili kwako unalizungumziaje?
na linakuwa si jambo zuri na sio kweli kwamba kila utakapo mwanamke akijitokeza kugombea kwamba Wangu hizi changamoto sikuwahi kupata. Nawasikia au yapo katika jamii yetu nasema kwamba ili mtu anaweza kuambia unataka sehemu fulani, unataka uingia sehemu mfano vijana uwakilishi ubunge, basi naomba nini tendo hilo ili upate, lakini hamna. Unaweza kufanya kitu na kusiwe kitu chochote kile, kwa sababu hana uwezo huo. Ni wale wajumbe ni wao wakikuamini na wakikukubali, basi inaweza kufanikiwa. Si unaweza na unafanikiwa kama tayari wamekuamini na umewaaminisha.
Na wewe ukiwa kama mama sasa, pengine mama ambaye yupo nyumbani, unamwambiaje kupitia kipindi hiki, hasa mkiwa na nyinyi na harakati za kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi?
Nawaambia wajitahidi kuwahimiza watoto kusoma kwanza, kusoma, jitahidi kuwahimiza watoto kusoma, kwa sababu chama sasa hivi inataka mtu au watu wanataka watu wasome, wawe tayari wanasoma. Kwa hiyo ni muhimu kwanza kuhimiza kusoma na kujishughulisha katika mambo ya uongozi, na hata ambao hawakusoma au hawasomi pia ipo nafasi ya kuingia katika vyama na wakapata nafasi kubwa tu za uongozi. Muhimu ni kujiamini na kuamini kile ambacho tunakifanya kwa wakati ule na kuweka malengo ya baadaye.
Na kuna wakina baba, baadhi ya wakina baba wamekuwa wakiwazuia wanawake kuomba nafasi hii, unawaambiaje hasa wakina baba?
Mimi nawashauri kwa waangalie usawa, waangalie nini jamii inataka, waangalie family, waangalie ili kuwa kiongozi sio kwamba uwe kama watu wengi wanatafsiri kwamba uongozi ili upate uongozi, au wanatafsiri kujihusisha katika mambo ya siasa, wanakutafsiri vingine, wanatafsiri huyu atakuwa muhuni, huyu kafanya hivi kafanya hivi mpaka akafika hapa. Wengine wanafikiria hii shirki, hamna. Siku zote Mungu anakuwa ashapanga nani awe fulani na nani awe fulani kwa kipindi maalum. Kwa hiyo waachie wakina mama au watuachie ili tuweze fursa hizi kuziendeleza.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mi kwa majina naitwa Ali Yusuf Omari, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo kama katibu wa vijana nayo majukumu mengi ya msingi ambayo nimepangiwa kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa kanuni. Moja kati ya jukumu langu ni kuhakikisha kwamba vijana wote ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba wanaishi katika hali ya amani, upendo, utulivu, lakini pia wanaishi katika misingi ya uwajibikaji na ufanyaji wa kazi ili kazi hizo ziwaingizie kipato cha kila siku. Na katika hili tunashukuru Mungu kwamba vijana wetu wanajitoa sana na kuhakikisha kwamba labda hawategemei ajira za serikalini, bi maana wanafanya shughuli zao ambazo kimsingi zinawaingizia hicho kipato, bi maana wengine ni wachimbaji wa mawe, wengine ni wachimbaji wa matofali, wengine ni wabanjaji wa kokoto, lakini wako wachache ambao kimsingi kwa namna moja ama nyingine tumewapigania katika kuhakikisha kwamba labda wanaingia katika mfumo wa ajira, bi maana ajira za serikali, lakini ajira za makampuni.
Na turudi sasa katika swala zima la uongozi. Nyinyi kama makatibu mnawapa nafasi gani hasa hawa vijana wa kike katika kuongoza nafasi mbalimbali?
Unajua Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaweza tukasema kwamba ni taasisi ambayo ni taasisi iliyo huru, na taasisi hii kwa kweli ni tanuri la kuoka viongozi wa leo, kwa maana wa sasa na wa baadaye, na kiongozi mzuri ni yule ambaye amepitia katika taasisi hii. Kwa hiyo kwenye suala la msingi ambalo umeniuliza, sisi kama taasisi ya Umoja wa Vijana tunao vijana ambao mwisho wa siku wanakuwa ni viongozi, bi maana si tu kwenye uwakilishi, lakini wanakuwa viongozi kwenye taasisi za serikali, bi maana wengine ni maafisa wadhamini, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, katibu tawala, mkuu wa wilaya, tuna wengi. Lakini kwenye ishu ya viti maalum, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeandaliwa kuwa na viti maalum vya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa utaratibu wa kikanuni na utaratibu wa kikatiba, mara hii tumepata nafasi mbili za uwakilishi, ambayo nafasi moja itakuwa iko Pemba, nafasi moja inatakiwa iwepo Unguja. Na hii ni kuonesha dhahiri kwamba Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi haijawatenga vijana wa kike, na hii is especially kwa ajili ya wanawake.
Katika ile hali ya kutimiza 50 kwa 50, basi ikaonekana kwamba busara itumike kwamba ile 50 ya wanawake ijengewe mazingira. Kwa katika kujengewa mazingira wakapewa nafasi 2 za uwakilishi, wakapewa nafasi 4 za ubunge, na hii ni kwa ajili ya Zanzibar tu. Lakini tunapozungumza jamhuri, bi maana ya Tanzania, viko viti 10 vya ubunge, viko viti 2 vya uwakilishi. Kwa hiyo hivi vyote vinadili na wanawake. Kwa hiyo ni kuonyesha dhahiri kwamba chama chetu hakijawasahau wanawake, chama chetu hakijawasahau vijana. Bi maana kwamba wanatakiwa vijana washiriki, maana yake kuna kushiriki na kushirikishwa. Kwa hiyo katika maeneo yote mawili tunajitahidi kadri ya uwezo Mungu aliotujalia kuhakikisha kwamba vijana tunawasukuma, tunawakeep busy kuona kwamba labda fursa hizi wanatumia kwa kadri ya uwezo Mungu ambao amewapa.
Na kuna utofauti mkubwa sana kati ya wanawake, ushiriki wa wanawake na ushiriki wa wanaume. Wanawake wamekuwa wakishiriki kwa asilimia chache sana. Vipi, tatizo ni nini?
Mimi nadhani tatizo ni utayari, lakini jingine ambalo nahisi siwezi kupingana na hoja yako kwamba ushiriki wa vijana wa kike na wa kiume una utofauti. Ni kweli, wakati mwingine labda ni kutokana na mazingira, na hili si tu kwenye taasisi, lakini hata katika ngazi ya familia unakutia kwamba mtoto wa kike katika familia anakuwa na majukumu mengi. Kwa mfano, kuna kuosha vyombo, sijui kuna kudeki majumba, sijui kuna kufanya shughuli. Maana kwamba hata wakati wa kusoma, tunaposoma nyumbani, tuchukue tu mfano wa kawaida wa nyumbani kwamba mtoto wa kike inawezekana ndani ya nyumba mko wanne, wawili, mmoja ni mume, mmoja ni mke, na mkafikia level ya kwamba nyote ni mfano mko form 3. Katika ule wajibu wa kutekeleza haki ile ya kutafuta elimu, utakuta watoto wa kike kidogo wanakuwa na mambo mengi ya kufanya, na wakifanya haya mambo maana yake kwamba na wakati nao unafanyaje, unawapita. Kwa hiyo katika ile hali ya ushiriki wao katika harakati za kisiasa, nahisi kwa mfumo na kwa utaratibu wa kisasa wa kileo katika huu muda tulionao, kidogo inaonekana kwamba ule utayari unakuwa ni kwa kiwango cha 50 kwa 50 ushiriki wao. Kwa hiyo siwezi kupinga na wala siwezi kusema kwamba labda halina ukweli, lakini naliangalia katika mtazamo ambao naweza kuona kwamba ushiriki wa wanawake na ushiriki wa wanaume kwa ngazi ya vijana kwa kipindi tulicho nacho, mimi nadhani unaenda ni wa 50-50, tuseme ni wa 50 kwa 50.
Na watu ambao wanawachagua wanaume, vipi, kuna dhana ya kutopendana au unalizungumziaje hili?
Hii dhana unajua, bado naendelea kusema kwamba unajua wanawake ni watu ambao katika jamii zetu siwezi kusema hawana maamuzi, lakini ni watu ambao maamuzi yao mara nyingi tunaweza tukasema tunayo sisi wanaume. Kwa mfano, mtu ameolewa, akishaolewa mume akaika ndita, akamwambia tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, lakini usimchague mgombea fulani. Pindipo ukimchagua mgombea fulani, basi talaka yako. Maana kwamba kuna talaka za kutumika. Unakutia binti akatundikiwa talaka. Sasa yuko tayari kuona kwamba anaendelea kuishi na mumewe, kwa hiyo hayuko tayari kuona kwamba kura anaipeleka sehemu fulani, ukizingatia kwamba mume alishamwambia ukienda tu kufanya jambo fulani, basi talaka yako, maana kwamba umeachia. Na kwa bahati nzuri sisi tumelelewa katika misingi ya imani ya dini. Sasa misingi ya imani ya dini maana kwamba ni jambo hata ukilifanya kwa maana kwamba kificho, bali kwa sababu umeamini usema hata nikifanya kificho basi mimi sina sababu ya kuendelea kubakia kwa huyu jamaa. Kwa ndio maana ukakutia kwamba kuna utofauti katika utekelezaji wa maamuzi yetu. Kidogo wanawake wanakuwa ni watu wepesi, wana utofauti na sisi wanaume, na hizo ndio sababu za msingi ambazo zinawakwaza na kuwakwamisha.
Na sasa katika kipindi hiki unawaambiaje sasa wakina baba ambao wamekuwa na tabia kama hizo, au nadhani ni sahihi kufanya hivyo?
Hapana, mi siwezi kuona kwamba ni sahihi. Wito wangu kwa wanaume wenzangu kwamba tujitahidi tuwape uhuru wenzetu hawa ambao ni wake zetu, ambao ni watoto wetu pia, tuwape uhuru wa kuchagua kile ambacho wanakiamini. Usimwaminishe mtu kwamba hii ni nyekundu wakati ni nyeupe. Mwachie atumie halmashauri yake ya akili itakavyomuelekeza. Kimsingi, kama baba wa familia, kama mume wa familia, unachohitajika kwako ni ushauri. Unatoa tu ushauri kwamba mimi nashauri, ikiwapendeza tufanye moja mbili tatu. Lakini pia na wao wana haki ya kutoa ushauri huo huo wa kuambia, licha baba umetoa ushauri, lakini nahisi ushauri wako tukipita katika misingi hii, maana kwamba tunaweza tukaenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe tu wanaume wenzangu kwamba kuhakikisha hatuwaikii vipingamizi ama dada zetu ama wake zetu katika kipindi hiki cha uchaguzi, tuwaachie wawe huru. Wakisema tunachagua jambo, waachie wachague. Wakisema hatuchagui, waulize kwa nini hamchagui. Bila shaka itakuwa na sababu za msingi.
Kwa tuzisikilize sababu zao, tukishazisikiliza sababu zao tuzipime kwa mzani, tuone kama zitakuwa zina uzito, basi tufanye maamuzi ambayo ni sahihi. Nashukuru sana.